Lazima iwe na nafasi yake katika zile ahkam at-taklifia. Tuna vitu vitano ambavyo hivi vitu hivi ndio vinazunguka maisha ya Muislamu ya kila siku katika yale anayoyafanya. Lolote unalolifanya Muislamu katika maisha yako lazima litaingia katika moja ya hizi sehemu tano. Ima litakuwa ni haram, ama litakuwa ni halali, ama litakuwa ni lazima wajib, ama litakuwa ni sunna, ama litakuwa ni mubaha, kwa maana ni ruhusa tu, unaweza ukafanya, unaweza ukaacha. Hizi hukumu tano zinamzunguka Muislamu katika maisha yake yote anayoishi, kila unalolifanya. Kwa maana hiyo Muislamu lazima wakati anataka kufanya jambo lazima apime jambo hili linaingia wapi katika haya mambo matano. Biashara inaingia wapi katika haya mambo matano? Wanawachuoni wa Kiislamu wanasema biashara asili yake ni mubaha, ni halali. Ukitaka unaweza kufanya biashara, ukitaka unaweza ukaacha kufanya biashara. Lakini kwa umuhimu wa jambo hili la biashara kwenye maisha yetu, wanasema biashara inaweza kutembea katika hizi hukumu zote tano. Kwa maana inaweza wakati mwingine biashara ikawa lazima, wakati mwingine biashara inaweza ikawa haramu, wakati mwingine biashara itakuwa ni sunna, wakati mwingine biashara itakuwa ni makuruhu, na wakati mwingine inarudi kwenye asili yake kwamba tu ni halali, ni ruksa. Haya ufafanuzi wake kidogo unahitaji muda wa kutoa mifano na nini, na muda wetu umeshatupita sana. Lakini tubaki na hukumu ya asili kwamba biashara asili yake katika Uislamu ni jambo la halali, Muislamu anaruhusiwa kufanya biashara. Lakini pia biashara ni jambo ambalo limehimizwa sana katika Uislamu, na mifano tunayo mingi ya mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanya shughuli hii ya kibiashara, akiwepo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amefanya biashara kabla hajakuwa mtume, na mtume amefanya biashara baada ya kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Japokuwa biashara ya baada ya utume haikuwa kama ile, hakuwa anasafiri kwa ajili ya biashara, ni ile habari ya kununua na kuuza. Mtume amefanya biashara hiyo. Baada ya kuona kipengele cha hukumu, jambo lolote katika Uislamu linalotakiwa kufanyika au Waislamu wanataka kulifanya au wanalifanya, wanatakiwa lazima wawe na ushahidi. Waislamu hawafanyi mambo hovyo hovyo. Dini yetu si dini ya mtu kukaa akafikiria akaamka akasema nimeoteshwa ama nimepata sijui kitu gani, nimepata maono, hili tufanye au hili. Hapana. Uislamu jambo lolote unalolifanya lazima uwe na ushahidi, na ushahidi unakuwepo katika vipengele kadhaa au unapatikana kupitia vipengele vya kisheria ambavyo vinajulikana. Kwanza kabisa, lazima jambo unalolifanya ima liwe lina ushahidi ndani ya Qur'ani au lina ushahidi ndani ya Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au lina ushahidi wa makubaliano ya wanawachuoni wote wa zama hizo. Baada ya kuliangalia na kulitafakari wakakubaliana kwamba jambo hili linafaa au jambo hili halifai, kama unataka kuliacha. Humu ndipo tunapopata ushahidi wa mambo yetu ya kisheria. Kwa hiyo biashara ina ushahidi katika Qur'ani, katika Sunna, katika ijma ya wanawachuoni, na hata ukija katika kiasi basi pia bado biashara ina ushahidi katika mambo ya kiasi. Ushahidi wote upo, aya zipo, nini, hadithi zipo, lakini muda haututoshi. Kwa hiyo kutosha tu kwamba kwenye Qur'ani biashara imetajwa, kwenye hadithi za Mtume biashara imetajwa, na wanawachuoni wamekubaliana wote, hakuna hata mmoja aliyesema kwamba biashara haifai. Jambo la nne, tunakuja kwenye vigawanyiko sasa vya biashara. Vigawanyiko vya biashara vina mafungu, yani vyenyewe vigawanyiko alafu vina mafungu. Kuna mgawanyiko wa biashara kwa kuangalia sehemu inapoangukia ile biashara.
Wanasema aksamu albai'i ala hasabi almawdu, kulingana na maudhui ya ile biashara. Tukiangalia mgawanyiko huo, biashara ina vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza kuna mubadalatu naqdin bi'aradin, kuna kubadilishana pesa na bidhaa. Anasema wa hadha huwa al-aslu fil bai'i, hii ndio asili. Inapotajwa biashara, asili yake ni mtu anatoa pesa anapewa bidhaa. Popote panapotajwa biashara, moja kwa moja ufahamu wa kwanza unakuja huo. Hiki ni kipengele cha kwanza. Lakini kipengele cha pili, mubadalatu aradhin bi'arad, kubadilishana bidhaa kwa bidhaa. Unatoa maharage unapewa mchele. Na hii ilifanyika sana huko nyuma, huko katika enzi za huko nyuma, wakati masuala ya pesa bado hayajaenea sana. Mtu ana maharage, anataka nyama. Anachukua maharage anaenda kwa muuza nyama, anampa maharage, anapewa nyama kulingana na makubaliano. Lete maharage kilo 2, mimi nitakupa nyama kilo 1 au nitakupa nyama nusu kilo. Hii ni mubadalatu aradhin bi'arad, kubadilishana vitu kwa vitu. Inaendelea mpaka leo na inakubalika wala haina shida. Mimi na rafiki yangu yuko sehemu moja kule Iringa, ana duka lake. Basi ukikaa pale dukani unaweza ukacheka yani. Tukuta vibibi vinakuja pale na mayai, wengine wanakuja na vitu mbalimbali. Wakija pale ulizwe, "Hey bibi, unataka nini?" Bwana anapokea mayai, wamuulize unataka nini? Ah, nataka mafuta, anapewa mafuta. Kiasi ambacho huyu bwana biashara yake imekubalika na watu wote katika kile kijiji, kwa sababu yuko tayari kufanya biashara zote. Anafanya biashara ya nakdi bi'arad, anafanya aradhin bi'arad. Lakini mwisho kipengele cha tatu ni mubadalatu nakdin binakdin, kubadilishana pesa kwa pesa. Hii kwa lugha inaitwa, kwa lugha ya kisheria inaitwa sarf. Katika sheria maneno haya, kuna maneno mawili ambayo kwa Kiswahili yote tunayatafsiri kwa neno moja. Kuna fakun, kuna sarf. Faku sisi tunasema kuchenji na sarf tunasema kuchenji. Lakini fakun ni kutoa shilingi 1000 au 10,000 ya Tanzania upewe 10,000 tena ya Tanzania hiyo hiyo, lakini upewe noti za 1000 moja. Hii inaitwa fakun kwa lugha ya kisheria, sio sarf, sio change. Halafu kuna sarfun. Sarfu unatoa shilingi ya Tanzania unapewa shilingi ya Kenya. Unatoa dola ya Marekani unapewa shilingi ya Tanzania. Hii inaitwa sarfun, ni mubadalatu nakdin binakdin, kubadilishana pesa kwa pesa. Kuna somo la mambo ya riba hapa, tofauti ya riba na faida. Nafikiri yataguswa haya mambo. Lakini kwenye fak hapa kuna riba ya waziwazi. Ukishatoa shilingi 10,000 alafu upewe shilingi 9,000 ya Tanzania, hii moja kwa moja ni riba na ni haramu, na ndio biashara inayofanywa na vijana, na ndio sababu ya kuweka makongamano kama haya. Vijana wanaishi eti kwa kufanya biashara hiyo, anawauzia chenchi watu wa daladala, anachukua shilingi 1000 anatoa 800 au anatoa 900. Hii ni haramu, hii ni riba ya moja kwa moja. Na kuna baadhi ya watu wanachanganya kiasi ambacho wao wanafikiri hii biashara ya kubadilisha pesa kwa pesa ambazo zimetofautiana, pia wanahisi bado kuna riba kwa kuangalia ile ya pesa zinazofanana. Kwa mfano hiyo biashara ya dola kwa shilingi, hizi zinahesabiwa ni bidhaa mbili tofauti. Mna watu wanaweza wakauziana kwa kuzidiana, ukatoa dola 100 ukapewa shilingi 200,000 na ushei. Hauwezi kusema mbona ulivyotoa dola 100 hukupewa dola nini shilingi 100. Haiwezekani, hizi ni tofauti. Ingekuwa ni shilingi 100 ya Tanzania na shilingi 100 ya Tanzania, ingekuwa lazima mpeane sawa kwa sawa. Hayo nimechomekea tu, Dr. Tego atakuja hapa ili aje afafanue haya inshallah.
Sehemu ya pili ya mgawanyiko wa biashara ni hasaba wakati taslim, kulingana na wakati wa kukabidhiana. Biashara ina vigawanyiko kulingana na kukabidhiana zile bidhaa mnazouziana. Kipengele cha kwanza ni kupeana hapo kwa hapo bidhaa na pesa. Unatoa pesa, unapewa bidhaa hapo hapo. Hii inaitwa, na hii ndio asli, hii wanaita albai'ul muajjal, biashara ya papo kwa papo. Na hii ndio asli ya biashara. Panapotajwa biashara moja kwa moja inakuja maana ya kwamba umetoa pesa, umepewa kitu hapo hapo. Lakini pia kuna swala la kutoa pesa sasa hivi alafu bidhaa ukaletewa baada ya muda mtakaokubaliana. Hiki ni kigawanyiko kingine katika masuala ya kukabidhiana. Hii inaitwa bai'u salam. Ina masharti yake, ina miongozo yake. Kipengele cha tatu ni kupewa bidhaa kabla ya pesa. Yaani unapewa bidhaa alafu pesa utaleta baadaye kwa muda mtakaokubaliana. Hii inaitwa bai'u almuajjal, na ndani yake kuna bai'u taksit, biashara ya kulipa kidogo kidogo. Na hizi ndizo ambazo zinafanyika hata kwenye taasisi zetu za kifedha. Unakwenda unauziwa nyumba na benki, halafu unalipa kidogo kidogo kwa muda. Hii ndiyo hiyo kwamba unachukua bidhaa halafu unalipa kidogo kidogo. Hii inaitwa bai'ul ajal au bai'ul muajjal au bai'u taksit, ikiwa utalipa kidogo kidogo. Ikiwa utalipa cash kwa pamoja zote, lakini kwa muda huo mliokubaliana, inaitwa tu bai'ul ajal, kwamba wewe umepewa nyumba kwa milioni 20, lakini utakuja kulipa baada ya mwaka. Ukija ukilipa milioni 20 baada ya mwaka, hii haitwi bai'u taksit, hii inaitwa bai'ul ajal, biashara ya muda ambao mmekubaliana. Lakini ukiambiwa sasa utalipa kila mwezi shilingi 200, kila mwezi shilingi 200,000, hii inaitwa bai'u taksit. Inaingia kwenye bai'ul ajal, lakini pia inaingia kwenye bai'u at-taksit. Halafu kuna kipengele cha nne. Kipengele cha nne ni kuchelewa bidhaa na kuchelewa thamani yake. Yaani mnauziana, alafu mwenye bidhaa anakuambia nitakupa baada ya mwezi, na mwenye pesa naye anakuambia nitakupa baada ya miezi miwili. Yaani mmekubaliana, mnauziana, lakini hakuna aliyempa mwenzake kitu, nyote kila mmoja kampa mwenzake kitu, kampa mwenzake muda wa kumpa kitu. Hii inaitwa bai'ul kali bil kali, biashara ya deni kwa deni. Vifungu vitatu vya juu vyote hivi ni halali, vinaruhusiwa katika sheria, lakini kipengele hiki cha nne cha kuuza deni kwa deni ni haramu, hakiruhusiwi. Ima katika kuuziana utoe pesa upewe kitu hapo hapo, au utoe pesa uletewe kitu baada ya muda mtakaokubaliana kwa masharti ambayo yapo katika sheria, au upewe kitu alafu utaleta pesa baada ya muda mliokubaliana na kwa masharti ambayo yapo katika sheria. Lakini mnauziana lakini hakuna anempa mwenzake kitu, nyote mmepeana muda, hii hairuhusiwi. Hii ni bai'u ad-daini bid-dain au bai'u al-kali bil-kali.